Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.
Habari zenu ndugu zangu wa Tanzania. Hii ni simulizi yenu pendwa ambayo sasa hivi inatingisha sana katika mji huu ama mji huu wa Dar es Salaam ama na Tanzania nzima. Marafiki zangu wa Kongo, Angola na Marekani, Omali, Washington pamoja na Mudi Biliani ambaye anapatikana Sinza. Mimi mchizi wenu wa karibu ama rafiki yenu wa karibu naitwa Abi Mastory. Hii ni sehemu ya tatu. Kama ulikosa sehemu ya pili na ya kwanza itafute, mimi ndio tunaanzia kama hivi. Simulizi yetu iliishia pale Nilam ndio amemsogelea yule kijana na ndio yule kijana anataka kumpiga kisu. Kaa hapo hapo ulipo, labda uko ndani ya gari ama uko sehemu, mwambie kipindi ndio kimeshaanza. Hichi kipindi chenu kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Basi yule msichana alimsogelea mpaka pale na kumwambia, mimi kitu ambacho unachotaka kukifanya sijawahi hata siku moja kukifanya, na nilikuona wewe ni mwanaume sana jasiri, lakini mbona ujasiri umetoka? Kwa nini unataka kujiua? Yule kijana alimkumbatia sana Nilam na kumwambia, wewe acha tu dada yangu, yalionikuta ni makubwa sana, wewe huwezi jua. Kijana alilia kwa nguvu na akamkumbatia Nels. Nels akamwambia, basi mimi naomba njoo tukae pembeni ili unihadisie ama unisimulie kitu gani ambacho kilichotokea. Kiukweli inasikitisha sana. Yule kijana alitoka taratibu na akamwambia, naomba dada yangu kwanza ninunulie maji japo ninywe upate kujua kitu gani kilichonikuta. Nilam alimwambia kuhusiana na habari zote, na Nilam yule akamwambia vile vile, nahitaji ngoja nendeni mkamchukulie maji. Akumbuka wako wasichana hapo karibuni ya watatu, kuna yule Beatrice na kuna Nilam na kuna huyu ambaye tumemsemea Nels. Baada ya hapo akatumwa msichana mmoja kwenda kuchukua maji na akamletea na akanywa. Akamwambia, madada zangu, msisikie, mapenzi yanauma sana. Yaani mapenzi ni kitu kingine sana katika ulimwengu huu. Mambo yaliyonikuta ni makubwa sana. Ngoja nianze kuambia jinsi ilivyotokea. Kipindi kile ambacho yule anataka kuanza kuhadisia, ghafla ving'ola vya magari ya polisi yanatokea pembezoni ya maeneo yale. Nilam alishtuka sana, na Beatrice naye vile vile naye alishtuka sana kuona kwa nini hao maskari wanakuja kufanya kitu gani. Basi taratibu taratibu yule kijana akawaambia kwamba msiogope na wala msijali ni kitu gani. Na basi baada ya hapo yule kijana akasimama akapiga makelele akamwambia, mimi niko huku, msijaribu kutafuta watu wengine, mimi nipo huku. Akumbuka yule kijana ndio alikuwa tayari ameshaanza kutaka kuhadisia wale marafiki wengine kuhusiana na zile habari ambazo alizokutana nazo. Beatrice akamuuliza rafiki yake Beatrice. Beatrice yeye baada ya kuuliza lile swali akamuuliza, wewe ulipata ujasiri gani mpaka wakuja kumpola kisu huyu kijana? Rafiki yake naye akamjibu akamwambia, Beatrice, katika mambo kama haya yanahitaji ujasiri, maana humjui adui yako wala humjui mzuri kwako wewe. Leo hii niko na wewe, lakini siwezi kujua kama wewe baadaye utakuja kuwa ni adui yangu. Kipindi hicho wanaongea hayo, wale maskari ndio wamesogea paka pale. Baada ya kufika wakamwambia yule kijana, hicho kisu kiko wapi? Yule kijana akasema, kisu hichi hapa. Haya, lala chini. Na akamweka chini ya ulinzi, wakampiga sana. Kitendo kile cha kumpiga sana yule rafiki yake ambaye ndio alioweza kumpola kile kisu alichukia sana, na akasema huyo hamwezi mkaenda kumfunga, bora tufungue wote. Kwa wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi, sehemu ya tatu inaishia hapa. Usikose tena sehemu ya nne. Saluti sana kwenu nyinyi ambayo mnanisikiliza. Kipindi chenu kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Saluti sana kwenu.
Laiti kama ningejua, ama laiti.